Polisi jamii imetajwa kuwa kichocheo cha amani na utulivu wakati na baada ya zoezi la uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge pamoja na uraisi, ambapo katika mkoa wa Mwanza jeshi la polisi na wananchi wameshirikiana vyema kuhakikisha usalama unazingatiwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa jeshi la polisi Charles Mkumbo amesema hayo wakati wa tathmini ya ulinzi na usalama mkoani Mwanza tangu kuanza kwa kampeni mpaka kuhitimishwa kwa uchaguzi mkuu. Emmanuel Shalal ndio mwenye undani wa habari hii.
Jeshi la polisi tumejisogeza karibu kabisa na wananchi. Tunataka wananchi watuone sisi kama sehemu ya jamii yao, na sisi tuwaone wananchi kama sehemu ya jeshi la polisi.
Kufaulu kwa jeshi la polisi kusimamia utulivu katika mkoa wa Mwanza kunatajwa kuchangiwa na ushirikishwaji wa wananchi katika suala la ulinzi na usalama.
Kipindi cha kampeni tulikuwa tunaendesha programu ya amani hapa mkoani Mwanza. Tumetembea maeneo mbalimbali kufanya mkutano kwamba wananchi wadumishe amani.
Tume ya uchaguzi imetajwa kuwa imesaidia jeshi hilo kuratibu majukumu yake kwa ufanisi.
Kufanya kazi kwa umakini na kwa uharaka kunapunguza malalamiko au kunaondoa ile dhana ya kulalamikia yale mapungufu, kwa sababu watu wengine wana yale madhaifu ndio wanayachukulia kama sababu na kuanzisha vurugu zisizokuwa na msingi. Kwa hiyo walijitahidi sana hayo kuyaweka katika hali ya walitekeleza majukumu yao ipasavyo.
Wadau wote wamepatiwa shukrani kwa kushirikiana vyema katika kuhakikisha utulivu na kuwepo wakati wote wa mchakato wa uchaguzi mkuu, zikiambatana na wito kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza.
Tupeni ushirikiano, wafichueni wote ambao wanakuwa na mambo ya kuwajengea watu hofu. Tunataka mkoa wetu uendelee kuwa imara ili uendelee kuwa mvuto kwa wafanyabiashara au kwa wawekezaji kutoka ndani ya mkoa na nje ya mkoa na hata nje ya nchi, ili kuweza kukuza kiuchumi na hatimaye mkoa wetu kusonga mbele.
Oktoba 25 mwaka huu, wakazi wa mkoa wa Mwanza wameshiriki zoezi la kupiga kura lililofanyika kote nchini, lililofanyika kwa amani, utulivu na mshikamano. Emmanuel Shalali, Star TV.